Ziada mwanangu, nimekuita hapa. Sio kama nilishindwa kukwambia uje nyumbani niongelee nyumbani, hapana. Nimekuja hapa kutane na baba yako ili awe shahidi baadaye. Nadhani sasa hivi umeshakuwa mkubwa. Mchumba ndo kama vile kashatokea na barua tushasoma. Kwa hiyo mimi ninachotaka sasa hivi uwe mtu mwenye heshima, mwenye adabu, mwenye nidhamu. Sio kesho na kesho kutwa tena mara oh Ziada ipo mitaani, mara kapita huku, mara kapita kule.
Sawa sawa kabisa.
Na isiwe sababu wewe ya kutoka hapa kila siku kwa mchumba wako. Kuuliza kashanitolea barua basi tena wewe safari. Sitaki kunitia aibu hiyo.
Ni kweli kabisa. Na chengine labda nitaka kujazia. Na mimi ngoja nijazia nyama, si unajua tu. Mwanangu Ziada, ndoa ina gharama kubwa. Ukiona watu wanaishi muda mrefu, gharama yake ni kuitunza ile ndoa, ni kujiheshimu. Yaani ukijiheshimu, yule mmeo muda wote atakuwa na hamu na wewe, kwa sababu humuudhi, au sio?
Ni kweli kaka.
Sio mara chochola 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 siku mbili tu mbaya. Kwanza utakiwa wewe unaonekana mara kwa mara kwake, ili awe na hamu ya kukuoa. Na sisi tuje tufaidi uachilia mbali ya hii mahala mara 10,000 mzee. Sasa na mimi sitaki unidharaulisha hapa mtaani, unajua mzee epuka na heshima zangu na wewe una heshima, na ndio maana kaja hapa. Tena wengi tu, kuna mwingine alindokezea nikampiga chini.
Shangazi, mimi nimekuelewa, baba nimekusikia. Mimi sitowatia aibu, nahakikishia sitofanya lolote baya.
Aha. Basi sawa.
Nitasubiria mpaka ndoa yangu itapofika, tena kwa mume wangu.
Na itakuwa vizuri sana.
Yaani siku hiyo mwanangu ndoa ishafika. Mbona utanijua kabisa huu kweli?
Mwambie kwa sababu sasa hivi kuolewa bana.
Bahati.
Yaani ukimbwela bwela na kutu, ndio maana tunamwambia hivi, maana ukienda ovyo ovyo sasa kubwaga atakwenda kwa mwingine.
Ziada. Ziada. Samahani.
Shikamoo.
Marhaba. Unatokea wapi na unaelekea wapi?
Naenda hapo dukani.
Oh. Mimi niseme imekuwa bahati nzuri kukutana na wewe. Hii nafasi nilikuwa naitafuta kwa muda mrefu sana, lakini leo Mungu ametukutanisha. Ziada, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ziada, mimi nakupenda. Nimetokea kukupenda. Tena upo ndani ya moyo wangu. Tafadhali. Naomba nikubalie ombi langu. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Hivi baba, unajua kama nakuheshimu?
Hilo mimi nalijua. Mimi pia nakuheshimu.
Licha kukuheshimu, wewe upo kama baba yangu. Ni rafiki pekee ya baba yangu kipenzi. Inakuja tena unanitamkia maneno machafu kama hivi.
Sikiliza Ziada. Mimi najua kabisa kwamba unaniheshimu. Na nafahamu kabisa kwamba mimi ni rafiki wa baba yako. Lakini mimi na baba yako hatujazaliwa tumbo moja. Mimi ni rafiki yangu tu. Isitoshe mapenzi hayana umri na wala hayana urafiki. Mimi nakupenda. Mapenzi hayapo kwenye mguu, mapenzi hayapo kwenye kidole. Mapenzi yapo ndani ya moyo Ziada. Fikiria.
Mimi sana mwanao, tena sio mwanao wa kwanza wala wa pili. Inawezekana kama mwanao hata wa mwisho. Kwa nini umeshindwa kuzizuia hisia zako?
Ziada. Mimi nafahamu kwamba mimi ni mkubwa. Lakini narudia tena. Mapenzi hayana ukubwa. Mapenzi hayana ukubwa Ziada. Mimi nimetokea kukupenda. Nitakulinda, nitakuheshimu, nitakunyenyekea. Ziada, nipe nafasi na mimi nikupe nafasi. Alafu isitoshe, mimi sitaki kukuchezea Ziada. Mimi nataka nikuoe, uwe mke wangu wa halali. Wewe ni mtoto mrembo sana, sema ujijue tu. Na unafaa kuwa na watu kama sisi wenye uwezo wa kutumia. Nzuri hapa.
Masuala ya kuolewa, Sali Mungu kashanibariki. Na mchumba wangu akashatoa barua. Na siku chache tu za kwenda kwenye ndoa yangu. Naomba tuheshimiane na heshima ifuate mkondo wake. Sawa. Iwe mwanzo na mwisho leo.
Hapana, sijapata taarifa hizo.
Ile heshima iendelee, sawa?
Hebu nisikie taarifa kwamba wewe una mchumba, mimi sijapata. Na mimi nataka kukuoa Ziada. Ziada.
Hivi Ziada, wewe unafikiri mimi mambo ya kusimama simama vichochoroni kila siku mimi napenda? Mimi sipendi bwana. Mimi sasa hivi nataka nichukue mzigo niweke ndani.
Sio kila siku nasimama simama vichochoroni, nasimama vichochoroni, mimi siwezi bwana mambo haya.
Sasa si nimeshakwambia usio unakuja, sasa unafuata nini?
Sasa wewe unavyoona mimi naweza nikakaa bila wewe? Mimi siwezi nikakaa bila kukuona bwana. Ndio maana nakuja, ni muda wote unaona mimi nakuja.
Mimi nakwambia siku nyingine ukiniita mimi siji. Sasa usubiri siku ifike jamani.
Mimi nakaa kazini muda wote nakwaza wewe tu, nakwaza wewe tu. Siwezi kukaa bila wewe bwana, ndio maana nakuja.
Sasa unafikiri ni picha nzuri? Unapokuja kichochoroni tunakaa na kati bado siku chache tu tunachukua.
Sasa unafikiri mimi nitafanyaje?
Mimi siku nyingine ukija mimi sitoki kabisa. Kweli, yani siwezi kutoka kwa sababu yani
Huwezi kunifanyia hivyo bwana. Kwani shikamoo.
shika baba.
Bosi. Sasa
Kwa hiyo ndo mama kuja na kitambaa kabisa hiki.
acha mambo yako bwana. Sasa utafurahi siku yenyewe yani. Ndio utafurahi zaidi. Unakula kazi yangu eh.
Pania kuna harusi.
Sio mimi naona kama shombe shombe nilivyo.
Yaani hatari.
Kwa hiyo acha nikuache basi.
Ndio kama hivyo dau. Naomba ufanye chini juu Ziada nimtie mkononi. Unajua nampenda. Nampenda sana Ziada kupita maelezo. Na nikimkosa sidhani kama nitakuwa na maisha mazuri.
Mzee Chivinja, nimekuelewa. Hilo swala lote niachie mimi. Kwanza yule Ziada atakapoingia kwenye mambo yangu mimi nitanufaika, eh? Hivi unavyofikiria mimi hapa nilipo umri unaenda, nikija kuzeeka nani atakayelisi? Eh? Lakini Ziada atakapoolewa na wewe, najua moja kwa moja nafasi yangu Ziada lazima aishike.
Sawa sawa. Na hata hivyo unajua kabisa kwamba yule binti au sababu ni binti mdogo sana. Na kama ataingia katika anga zangu basi tutamshirikisha katika masuala ya kichawi na yeye atakuwa anashiriki. Uone kwamba hiyo itakuwa ni raha. Hili swala au sababu lazima liwe. Unajua kitu kimoja. Hili jambo tunalolipanga hapa kakako asilijue. Kakako mimi namjua ana matatizo. Anaweza akatuvurugia mapema nikamkosa binti yule. Unaelewa vizuri hapo?
Mimi nimwambie kaka. Kaka. Yaani kwanza hapa mambo yetu yaende kimya kimya, kaka asijue. Tunamzunguka tu. Baadaye ndo tunakuja tunamwambia. Maana tukimwambia yule mapema. Oh.
Atatarajia.
Unaona eh? Hiyo kazi niachie mimi. Wewe umenifurahisha leo. Yaani katika siku zote uliongea jambo la maana, leo umeongea la maana.
Unaona? Sasa hivi huyu kijana anayembabaisha sana Ziada ni nani?
Nani muibu sio muibu?
Kumbe huyu Muibu.
Ulikuwa hujui. Katoto sikapendi kale.
Unaona?
Yaani nakachukia kale katoto kale.
Mimi nasema vipi? Mkubwa atishiwe nyao. Unaelewa vizuri hapo? Kama ni yule basi tunamaliza tu. Faster faster tu. Mtoto mdogo tu yule anishinde mimi mtu mkubwa na sharubu zangu hizi na mimvi hii. Ah, wewe si mtu.
Ila nikuulize kitu kimoja Mzee Chivinja. Mimi ndiyo nipo tayari mwanangu kumshirikisha katika hili swala na akakubali kuolewa na wewe. Je, mimi unaniahidi nini? Au utanipa zawadi gani?
Hiyo mbona swala dogo sana. Tena da sana sana kabisa. Wewe nitakachokupa mimi nitakupandisha cheo.
Eh?
Cheo cha Bi Sofi.
Eh?
Katika mambo yetu nitamshusha.
Eh.
Yule si kapteni?
Ndio.
Sasa ninamshusha na kupandisha wewe. Lazima utakuwa kapteni na vikao vyote vya uchawi vitafanyika kwako.
Watakoma.
Fanya mipango, fanya mipango tumpate. Akiingia huku
Mimi nakwambia Mzee Kivinja, leo hapa nikitoka hapa kazi inaanza.
unaona eh?
Yaani yule mtoto paka ingie mkononi kwako.
Nakuamini. Sasa basi kesho tuna kikao. Tuna kikao kesho. Sawa eh? Usisahau. Unakumbuka?
Nakumbuka sana.
Usisahau.
Ila usije kunigeuka. Maana wewe mambo mengi uchelewaje wewe.
Sasa siwezi.
Ziada mwanangu. Nimekuta mimi kama shangazi yako. Na laiti ningekuwa mwanamume basi ningekuwa baba yako mdogo. Kwa kuwa ni mwanamke mimi ni shangazi yako. Nilichokuitia hapa mwanangu, mimi nimelala nimeota. Yule mwanamume aloleta barua hapa hakufai. Yule sio mwanamume. Mimi nimelala nimeota mwanamume hukufaa wewe, Mzee Chivinja.
Mzee Chivinja?
Eh.
Hivi shangazi unaongea ni ya ukweli au?
Mimi mwanangu, siku zote ninavyokwambia, nikilala mimi nikiota lazima nije kukwambia. Umenielewa eh? Hili nimelala nimeota. Nadhani wewe mwenyewe unajua. Maruani yangu yakipanda tu. Baya ananielekeza, jema ananielekeza.
Chivinja niwe mimi.
Lazima kuoe wewe.
Hivi kama ungekuwa mamangu ungenishauri, ungeongea haya mambo kweli mzee kama yule? Si dada naitafuta hii.
Kwa hiyo huyo kijana wako ndo akuletee hiyo eda. Kufa kuna mmoja au kuna umri. Mwanangu unakosa vizuri pale. Kuna vizuri pale mwanangu. Kibanda kama kile mtoto wa kike wewe uende kukimiliki, umekaa.
Shangazi. Sikiza nikwambie shangazi. Mimi nampenda mchumba wangu. Kwa ziki kwa raha, mimi na mchumba wangu na sio vinginevyo. Huyo mzee Chivinja si mzee nani? Mtafutie wazee wenzake. Wewe si rafiki yako? Na Yesu na watu wazima wenzako. Kwa nini usimtafutie mke mzee mwenzake? Mpaka uniambie mimi.
Kwa hiyo huyo kijana hawezi kukuletea eda wewe.
Hata akifa watu hawatoshangaa. Sikia nikwambie shangazi. Mimi nikajua umenitia kitu cha maana, kumbe nitia vitu ambavyo hata sivielewi.
Kwa hiyo yangu mimi hayana maana. We Ziada, unaenda wapi? Ziada unanidharau mimi? We Ziada wewe unanidharau mimi leo? Haya nenda. Yaani mtoto huyu hana adabu siku hizi namna hii. Mimi kumuita kote na heshima zangu, ananivunjia heshima lala, ananiachia mkeka na kuondoka.
Mwajuma, mimi nashindwa kumuelewa yule baba. Mimi ninatumia kila njia ya kumwambia sikutaki, lakini hasikii. Hata sijui nifanyaje ndugu yangu.
Shoga yangu, ni kweli wazee wanalea, lakini sio kwa mzee yule. Yaani yule anakubemenda mchana kweupe.
Anatumia kila aina ya mbinu ili mradi mimi anioe. Naanzaje kumsaliti mchumba wangu? Unajua jinsi gani ninavyompenda mchumba wangu. Ananichanganya, ananinyima raha kiukweli, ananinyima raha. Namwambia mimi sio saizi yako, licha ya saizi yangu, rafiki ya babangu. Kweli ananinyima raha, ananinyima raha kwa kweli.
Siwezi kushauri kuwa naye, maana usichokipenda wewe usimshauri mwenzio.
Yaani anafanya mpaka wakati mwingine nataka kumkufuru Mungu kwa kweli. Yaani sijui najikutaje. We mzee kama yule amekosa watu wa yaani saizi yake huko mpaka ananifuata mimi tena kwa vitisho.
Ila usiwe mjinga Ziada, si umlie tu vihela vyake.
Ila zake wewe mjui yule babu, yule babu ni mwanga. Tena achague hata muda wa kuloga. Analoga asubuhi, analoga mchana, analoga usiku. Kwa kweli mimi ushauri wa pesa pesa hapana.
Lakini hela ikataliwi.
Sio kwa yani sio kwa yule wala mwingine. Siwezi kumsaliti mimi mchumba wangu kwa ajili ya hela. Na isitoshe shangazi yangu na yule babu sijui anaongeaga nini. Yaani imefikia wakati mpaka shangazi ananiambia mimi niachane na mchumba wangu nikubali kuolewa na yule babu.
We, kwa unataka kuniambia hadi shangazi anasimamia hili swala la wewe kuolewa na yule mzee?
Yaani shangazi anafikia hatua ya kuniambia mimi niachane na mchumba wangu nimkubalie yule mzee.
We.
Kabisa, yani anaongea hivi. Na vitisho vya hapa na pale.
Mwajuma, nimefurahi sana kuitikia wito wangu. Nimekwama Mwajuma. Nisaidie. Ziada ananizingua sana. Kila nikijaribu kumueleza, kila nikijaribu kumuomba, lakini ananikatalia. Nimempenda Ziada, nimempenda kutoka ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nimekuita hapa, naomba msaada wako. Nimekwama, nimekwama sana.
Unaanzaje kukwama kwa mfano? Yaani hilo swala niachie mimi kiungo mchezeshaji. Na kupigia pasi mpaka miguuni. Na ninakwambiaje yule namfunga kamba kama mbuzi anapelekwa mnadani mpaka ndani humo. Yaani hapo ushindwe wewe baba. Ehe.
Na mimi nitaanzaje kushinda?
Hapo sasa.
Mimi nafanana na Ronaldo. Naweka tuta.
Hayo ndo mambo.
Sasa kama hivyo ndivyo, naomba unisaidie. Naomba ukamueleze kila kitu kwamba mimi nimempenda, nimekufa, nimeoza juu yake. Na ninakwambia kitu kimoja, kama nikimpata, haki ya Mungu na kuapia nitakupa mizawadi hiyo.
We.
Oh.
Yaani mimi mwenyewe namshangaa anang'ang'ania vijana. Wana nini? Kazi ya kujiunga vifurushi tu. Haya, wanadhani watamsaidia nini hao?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna usemi wa mshairi mmoja amesema vipi? Ukitaka kumkamata kuku kiurahisi, mwagie mtama. Alafu mwingine akaongeza, penye uzia penye zarupia.
Penyeza rupia.
Sasa ngoja tufanye maarifa hapa kidogo.
Haya ndio mambo. Bwana.
Yaani yule binti yule mimi nampenda kwa kweli. Hii hapa ni 30. Kwako.
Hii ya kwangu. We.
Alafu hii sasa 1 2 3 4 5 6 7. Kampe. Na huo mwanzo tu, mwisho nitaujua mimi.
Hey. Yaani mimi namshangaa sana. Yaani mimi mwenyewe nina babu langu hilo la bandari. Akipiga tu. Yaani niko mbio hivi, linatema hela kama ATM.
Sasa wewe babu si anatema hela, mimi nitatema mpunga kwa ziada.
Mwache. We.
Yaani nimempenda, naomba usiniangushe.
Nakwambia niachie mimi.
Unaona?
Naanzaje kumwacha? Afu yeye anang'ang'ania kuolewa. Hizi baba wewe wala usijali.
Nakuamini.
Yaani majibu yanakuja sasa hivi.
Usiniangushe Mwajuma.
Wewe naanzaje kukuangusha hela ndio kila kitu. Shoga yangu. Ziada. Ziada.
Wewe vipi?
Hey, wewe unapenda kujifungia.
Mimi nilijua nyumba inaungua.
Hey, nyumba inaungua. Hey, nakwambia hivi, mgodi umetema. Watu na bahati zenu mjini. Mchana mnang'aa, usiku mnang'aa.
Yaani harusi yangu ina bahati.
Ehe.
Leo wewe mtu wa tano analetea mchango.
We.
Na hapa bado 20,000 shoga yangu. Na 10 20 sasa.
20,000. Sasa sikia nikwambie, hizo hela kanipa yule mzee.
Mzee?
Eh.
Mzee gani tena?
Sio yule mzee Chivinja.
Mzee Chivinja? Hey, shoga sizitaki hizo hela. Mwajuma sizitaki hizo hela. Zirudishe kwa mwenyewe.
Sasa wewe ziada, mbona unakuwa zamani wewe? Sisi hatupo hivyo sasa hivi. 30,000 hii jamani, unaikataa?
Niache na umaskini wangu, nimeshakwambia sio 30,000, hata ingekuja milioni sitaki.
We.
Niache na uzamani wangu. Nilishakwambia awali yule mzee ni mwanga, hachagui muda wa kuloga. Sasa hizo hela sizitaki ukaniponza.
Hizi hela mimi nazichukua. Na uo uchawi siuogopi. Maana kama kulogwa nishalogwa mpaka uo uchawi umekuwa kinga kwenye mwili wangu. Upo? Hizi hela nazichukua mama.
Chukua wewe hizo hela. Wewe si mwanamke? Si mwanamke? Chukua hizo hela, alafu nenda kampe anachokitaka kwangu mimi.
Hajataka kwangu, kataka kwako. Angetaka kwangu, ningekuwa na mimi na uamuzi wangu. Gani mimi nikachomwa na ndevu. Kwa heri.
Mawingu, wingu la jana mvua hakunyesha.
Ah, nililiona.
Bwana. Na mvua haikunyesha.
Wenye ngili wanaona kazi.
Wow. Mimi nasema safi pia vizuri sana. Alafu mimi nafurahi sana kuona marafiki wawili kama nyinyi mnapendana, yaani wewe na wewe.
Sawa. Mimi binafsi nakupenda sana. Kama jinsi ulivyopendeza hivi leo umependeza kweli kweli.
Ya, na uzuri washangia. Sasa basi, mimi hapa naombeni waulizeni swali wote wawili wazee wangu. Hivi kwenye mapenzi inatakiwa utumie nguvu au utumie akili na maarifa?
Una maana gani?
Jibu kwanza.
Ah, unatakiwa utumie akili na maarifa bana.
Safi. Vizuri. Hilo ndo jibu. Yaani swali mwenzake jibu, sio swali na swali. Sasa basi, kama nataka utumie akili na maarifa, tunazungumzia vipi au wanatumia nguvu kwenye mapenzi mpaka anatumia uchawi kuwaroga watoto za watu? Tena basi uwaroga mabinti wadogo dogo wanaochipukia, yaani kwamba wanaweza kuwazaa wale mabinti.
Kaka. Mimi bwana ngoja nitoke. Inatoka.
Yaani kikubwa kwa vipi? Mimi nasema siku zote mwizi hawezi kukimbizwa ukiwa uchi. Huwezi kumkimbiza mwizi uchi. Ubavu.
Jiwe kimechafuka hii.
Hakuna kijiwe wala kitofali.
Ah.
Shikamoo.
Ziada. Yaani ni kuniamkia mtoto mrembo kama wewe. Mtoto mrembo kama wewe kuna haja gani ya kuniamkia? Wewe ni binti mrembo sana. Baba kaka. Ni kwa bahati sana kaka. Kuna mazungumzo muhimu sana nataka kuongea na wewe. Ila mimi naona si vyema kuongelea mbele ya mtoto. Sasa unajua afadhali mpango huo.
Zero.
Beba.
Mbona huko hivi?
Amna baba, shikamoo.
Hamna wapi. Wewe si unaonyesha kabisa ulikuwa unalia.
Amna baba, nipo sawa tu.
Sasa Ziada, sikiliza. Hali kama hii mimi siipendi. Nenda kwa shangazi yako. Nenda kamweleze matatizo yako. Kwa sababu shangazi yako ni mwanamke mwenzio. Nafahamu kabisa mimi huwezi kuniambia kwa sababu mimi ni baba. Umeelewa hapo?
Sawa baba, nitaenda.
Kama kuna matatizo ambayo huwezi kuniambia mimi baba yako, nenda kwa shangazi yako ukamwambie. Sikia Ziada. Sipendi hata kidogo. Unakaa ukiwa namna hii nini? Sasa mimi nakwenda kazini. Utanifanyia usafi pale ndani. Sawa?
Sasa kinachokuuliza kitu gani? Unacholia kitu gani? Kinachokuuliza kitu gani? Naongea na wewe, mimi sitaki uniletee habari ya uchulo hapa nyumbani kwangu. Kinachokuuliza kitu gani?
Nimeona msaada wako hata siuoni. Mara ngapi mimi nakuja hapa nakwambia ongea na wewe rafiki yako. Mara kila nikija hapa mara nyingi nakukuta naye, sijui mnaongea nini. Mimi simtaki jamani, sina mchumba wangu mwenyewe unajua.
Hivyo una wazimu eh? Kwa hiyo wewe yule mnyoa kiduku ndio umemuona mwanamume bora sana.
Ndio nimelizika naye.
Unachomkataa yule baba watu unamkatalia nini? Baba watu mtanashati, mstaarabu, eh? Hivi nikuulize, unapofikiria wote wanaishi kwenye majumba, wanaolewa na wanaume wanawataka au wanaowapenda? Mama yako yule mzazi uliyomuona yule, eh? Na baba yako alikuja mzee. Na mama yako alikuwa kijana, mbona aliolewa na wewe ukazaliwa? Kinachokufanya wewe ukatae kitu gani? Sasa kwa taarifa yako ninachokwambia wewe, unaolitafuta utalipata. Yule mzee ni mchawi, kufuru ya Mungu. Na siku zote mwanangu ninachokwambia, mwenye kilanga haliliwi na akifa haekei matanga.
Shangazi, mimi simtaki kweli kabisa, ni simtaki na simpendi tabia zake. Naona wewe msaada hauwezi kunipa, mimi nitashindwa kuvumilia. Ili swala mimi nitamfikishia tu baba, siwezi kuvumilia kabisa.
Wewe lipo unalolitafuta wewe mtoto huyo. Lipo unalolitafuta.
Naumia peke yangu, acha mama yangu akinisaidia.
Nini? Nini? Nenda huko na wazimu wako. Unajitia bara. Si unasema uogope wewe. Ah, nenda huko. Si unataka jua vidudu. Nini? Toka.
Wenyewe.
Nani? Wewe mtu. Niambie.
Yaani kila kitu hivi tu.
Unamaanisha nini?
Hapa namaanisha usiku mtoto anaingia.
Mwajuma, unachokisema ni sahihi?
Yaani hapa kazi kwako, mimi yangu nishamaliza mtoto wa watu.
Ama kweli nimeamini. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kila anayekataa umoja basi ujue huyo ni mchawi.
Tena mchawi haswa.
Hivi bila ya wewe Ningeweza kumtia mkononi mimi.
Ha? Unaanzaje kumkosa? Mie tena kiungo mchezeshaji nanyoosha, sipindishi mimi.
Ah, asante Mungu. Haya, ule mzigo umempa.
Tena ule mzigo ulifika wakati mwafaka. Maana alikuwa na matatizo kidogo kama ya 300,000 hivi. Kwa hiyo nilipompa ile 70,000 akashukuru. Tena na mimi nikaona bwana nimeongezea 20,000 nikabaki na 10,000.
Funika kombe mwanaharamu apite.
Mwanaharamu apite. Haya ndo mambo.
Unajua nini? Kuna pesa nitaka nikupe ukamuongezee. Sasa hiyo iliyobakia nitakuja kumpa mimi mwenyewe hapa akija. Sawa eh?
Sawa.
Isipokuwa hii ninayokupa hapa ni bashishi yako.
Hey, hayo ndo mambo.
Sasa hii itakusaidia wewe ngapi? 3 3 4 5. Itakusaidia wewe nauli pamoja na
Si
nini tena? Hizi ngoja ni akiba yangu hizi.
wazee kama nyinyi ndio mnatakiwa nakwambia. Basi mimi naenda kumaliza kila kitu. Yaani hapa mapema naingizana mtoto.
Wewe mlete.
Mimi sipo. Nishamaliza. Haya bwana.
Poa. Kidahoti. Wewe jo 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 jo. Ulikuwa unanikimbia eh?
Mimi nilikuwa sikukimbia, nimesahau simu yangu na ndio maana nilikuwa na UI.
Ah, umesahau simu eh? Sasa hiyo simu baadaye. Nipe taarifa. Kazi yangu umefanya hujaifanya?
Mimi dalali tu, nimefanya kazi yangu, umenipa changu aka. Au kuna la zaidi?
Sikiliza wewe mtoto. Nimepata habari zako zote. Hiyo kazi hujaifanya na huyo mtu ambaye niliyokutuma ukamwite ndio alioniambia kwamba wewe hujaifanya hiyo kazi. Halafu isitoshe pesa zangu umekula.
Ziada kwa hilo anaongopa. Mimi nimempa hela zote. Wewe siku ile sikukwambia mimi nimempa 20,000 ile ya kwangu, ukaniongezea hela.
Ziada akutii wewe ubaya. Ziada mimi amenieleza ukweli kwamba huyo uliomtuma amekula pesa yako. Sijakula hata senti hii moja. Na kama ungekuwa wewe ukweli umempa, basi siku ile ungemleta. Kwa nini ulishindwa kumleta na ulisema utamleta?
Sasa mimi nimeenda hadi kwao, analetea mauzauza au subiri mara twende wote. Mimi naanzaje kuja naye hadi pale?
Aya, hayo tuyaache. Kifupi ni hivi, mimi pesa zangu huwa haziliwi ovyo. Umeelewa vizuri hapo eh? Kwa kuwa kule kuna kitu nilikuwa nakitaka kwa ziada na hicho kitu wewe unacho, basi hiyo kazi utaifanya wewe.
Subutu mimi.
Ehe.
Kama umemkosa Ziada mimi huwezi kunipata. Sawa? Mimi sifanani na yule mshamba mshamba.
Mimi nakwambia vipi? Utanilipa tena mchana kuzimu kuna nyota. Haki ya Mungu nakwambia. Na nitakuonesha cha mtema kuni. Poa, subiri. Wewe unajua nini?
Yaani shoga yangu, safari yangu leo imeingia mikosi. Yaani mpaka najuta kutoka nyumbani.
Hivyo wewe mbona ukija hapa uji na mambo mazuri kila siku nakuja wangu wangu?
Mambo mazuri nayatoa. Yaani huwezi kuamini nimekutana na yule mzee. Amenichimbia mikwala na kaniambia kwamba anataka pesa zake zote.
Nilikwambia wewe, nilikwambia Mwajuma, shahidi hapa. Nilikwambia mzee yule sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri. Sasa unaona eh?
Sasa pesa inakataliwa ndugu yangu.
Pesa ikataliwa lakini sio kwa yule mzee. Nilikwambia yule mzee si mtu mzuri. Mimi nakwambia jana sijatoka nyumbani, tumbo linajaa, tumbo linapungua, tumbo linajaa, tumbo linapungua. Kila baada ya dakika kadhaa. Wewe ushaikuona wapi binadamu wa hivyo?
Tumbo linajaa linapungua, yani vipi?
Nakwambia ukweli kabisa, na si mtu mwingine, ni yule mzee ndio anaonitesa. Ndio maana mimi nikakwambia usichukue hela zake Mwajuma, usichukue hela zake. Lakini wewe mbishi, sasa hivi utajua mwenyewe.
Sasa msubiri Ziada, unanisaidiaje? Yaani mimi hapa ndio nishavagaa sasa.
Nikusaidie? Mimi mwenyewe tu nashindwa kujisaidia. Mimi nakusaidiaje? Wewe subiri tu hatima yako. Umeyakanyaga kwa yule mzee. Tena umeyakanyaga.
Ziada, hivi niongee kwa lugha gani ili unielewe? Niongee kivipi? Niongee mara ngapi? Ziada, mimi nakupenda. Tena nakupenda sana. Umejaa ndani ya moyo wangu.
Unaninyima raha ya dunia kwa kweli. Mpaka najiona sio mtu. Wakati mwingine utanisababisha hata nikufuru Mungu.
Hayo nayasema wewe, lakini mimi wewe ndio chaguo langu. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Tumeletwa duniani kwa mambo haya matatu. Kwanza ni kuzaliwa, pili mapenzi, tatu ni kifo. Sasa basi, kwa kuwa nimeshazaliwa na nipo duniani, lazima niendee mapenzi. Nakupenda Ziada.
Lakini mapenzi sikuna kukubaliwa na kukataliwa. Eh? Mimi sio umri wako. Mimi siwezi kukupenda wewe hata iweje.
Mwanamke
Hata ungekuwaje nisingekupenda.
Ziada, mwanamke hana udogo. Unaelewa? Mwanamke hana udogo siku zote. Tatizo nini?
Hivi unavyofikiria mimi unavyonitesa hivi, unafikiri nitakukubali?
Na kama utaendelea kunikatalia, hayo mateso unayoyapata utayapata mara mia yake. Usalama wako ni kunikubalia mimi. Basi.
Kuna kubwa wenzako hujawaona?
Chaguo langu ni wewe.
Kama mimi nikikukubalia kulala na wewe kwa mara moja, utaniacha niwe huru? Utaniacha na maisha yangu?
Mimi nasema vipi? Mimi kama ukinikubalia haina shida, nitakuacha huru. Shida yangu mimi iwe mara moja, iwe lisali moja, iwe sekunde, mradi tu nikutane na wewe.
Nitakubali tu, lakini kaa ukijua sikupendi. Yaani nafanya tu nilizishe moyo wangu na nipate chaguo langu, ila sikupendi hata kukuona.
Usijali. Nalijua hilo. Unajua nikwambia kitu? Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Utazoea tu. Usijali. Nini sasa? Tatizo nini? Ha? Tatizo nini?
Niache.
Kwa hiyo sasa muda gani? Sasa kijana, mimi nimepita hapa, ni eneo la faragha hivi.
Ndio mzee wangu.
Ehe. Lengo langu kubwa kuyaokoa maisha yako.
Kwa maisha yangu.
Ile sehemu unataka kwenda kuolea hapa, Ile sehemu sio
Kwa kina Ziada.
hapo hapo. Yaani pale wewe umeingia choo cha kike wajisemee vijana. Unaelewa vizuri hapo? Pale wewe upendeki kabisa, upendwi, nakwambia upendwi. Si kwa Ziada mwenyewe wala si kwa wazazi wake. Na lengo lao kubwa wameniambia kwamba wanataka wakuchune. Tena mimi nimeongea na baba yake.
Yaani wanifilisi mimi.
Ehe, yani wewe ni chuma ulete au ushoke.
Yaani wao wananichuna mimi, si ndio?
Hivyo hivyo. Mimi nimekuonea huko.
Kwa Ziada anakuwa na mimi huku nje, akirudi kwa wazazi wake ndo mambo ambayo anaongea.
Mimi nikasema kwamba sasa kama mtu hapendeki, hamumtaki, kwa nini mumlie pesa zake? Kwa huruma yangu sasa nikaona bora nikuite faragha hapa nikueleze hili jambo. Ng'atuka baba, ng'atuka.
Ndio mzee.
Utafilisika. Tena utafilisika kabisa.
Yaani Ziada na wazazi wake ndo mipango ambayo wanaipanga hiyo.
Na wamesema kabisa kwamba watahakikisha kwamba wanakusafisha hata choo ujenge. Nini chumba kimoja? Yaani hata choo hapa mjini, ujenge hapa, ujenge.
Mimi.
Wewe si unakuwa unapeleka tu, unapeleka tu, unapeleka tu, unapeleka. Wewe wao wananunua kama ni viwanja wananunua.
Sasa mzee wangu, asante. Mimi nashukuru. Nashukuru kwa ujumbe wako. Nashukuru kwa kuniokoa. Kama Ziada anataka kunifanyia mimi hivi, mimi kwetu nimeaga. Mimi kwetu sijatoka kizembe. Kitu nitakachofanyia nipe siku hizi. Mtaa mzima utabaki kimya.
Wewe siku mbili mimi naona nyingi. Yaani mimi nataka hata siku hii wapo watu wanaofanya mambo hayo, wanajua kufanya mambo hayo. Kusha habari zake. Au unaanzisha farangati tu, shoka nini, mpini nini, jembe, unakwenda unapiga piga hivyo.
Haina shida mzee.
Kidume ndio huo.
Nashukuru mzee wangu.
Kuwa na maamuzi ya haraka tu unafanya pap.
Nashukuru. Nipe siku mbili tu. Watalipata jibu.
Sawa sawa.
Ndio. Naomba niende.
Waonyeshe show.
Sawa.
Asante sana.
Asante.
Ziada. Ziada. Wewe Ziada. Yaani mpaka saizi bado umelala au umetoka wewe? Ziada. Wewe Ziada. Wakati uwanja mchafu hapa, mambo mengi ya kufanya bado umelala. Huyu hayupo huyu. Hivi kutolewa barua ndio kaambiwa aende akalale kule kule. Leo atanitambua, leo yani leo atanitambua. Watoto wa siku hizi matatizo. Na yaya ya Kichina yanawaharibu. Sasa hata nisubiri wewe. Wewe ngoja.
Nani bwana? Mzee vipi? Mbona asubuhi asubuhi?
Asubuhi.
Asubuhi asubuhi unakuja unagonga mageti ya watu vipi?
Unanijibu hivyo mimi kwa?
Kwa ukwe gani wa njama za kunifilisi?
Njama gani hizo za kufilisi?
Kwa hiyo nadhani mimi sijui. Na mtu ambaye amenipa hizo taarifa ni mtu wako wa karibu kabisa.
Unajua hivi viduku hivi vinawasumbua nyinyi, unajua nyinyi vijana wa sasa hivi viduku hivi. Njama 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 zipi?
Umekuja hapa kwa mambo ya kuongelea kiduku au umekuja kwa lengo gani?
Niamshe mpumbavu mwenzako huko ndani.
Mpumbavu ndani? Hakuna mtu humu ndani.
Hayumo Ziada huko?
Ziada hayupo humu ndani. Amelala huko kwa mabwana zake huko. Unakuja kumtafuta hapa? Mzee vipi huyo?
Ziada ulikuwa wapi? Hivi ni ujinga gani ambao uliokuwepo nao wewe? Mimi nimetoka kwa mchumba wako ananijibu utumbo namna hiyo. Na wewe ukiwemo ndani. Mwangalie Yesu alikuficha kwenye uvungu nini wewe? Eh? Hivi unataka kuniambia wewe ukilala kwa wewe mchumba wako unafikiri atakuoa? Eh? Wewe kweli mpumbavu bwana Isaya mkubwa wewe. Sasa nasema hivi. Mimi nakwenda kazini. Nikirudi sikukuta. Na bahati yako kwa sababu umevaa nguo hizi. La sivyo ningekutandika wewe, ningekuvuruga. Unajifanya kulia, unalia machozi ya kipumbavu. Angalie sura lake lile. Wewe unafikiri unapokwenda kulala kule ndio atakuwa? Wewe na kupima imani yako, hakikisha kuona zoba na kuweka pembeni. Tumia akili wewe. Mbwa wewe.
Una shida gani?
Mwibu, niko na shida na wewe. Na maongezi na wewe Mwibu, mbona hivyo?
Unaenda wapi? Ongea.
Nilikuwa naomba tuingie tuzungumze. Sio
Uingie ndani ukafanye nini? Ongelea hapa hapa shida yako. Hapa huwezi kuongea.
Una nini lakini?
Hebu ongea shida yako.
Sawa. Mwibu, kwa nini umemjibu baba vibaya eh? Ilikuwa ina maana gani?
Ndio nimemjibu vibaya. Kwa sababu wewe unatoka unaenda kulala kwa wanaume zako, hapo babako asubuhi asubuhi anakuja hapa ananigongea anasema umelala hapa. Wewe ulilala hapa.
Kwa bwana zangu Mwibu.
Sasa ni nani?
Ndio maana nakwambia.
Ziada ni nani? Si wewe?
Ndio maana nakwambia naomba niingie ndani niongee na wewe. Mimi sikulala kwa bwana zangu. Wala sikulala kwa mwanaume yoyote. Naomba tuingie ndani tuzungumze mchumba wangu.
Huwezi kuingia ndani. Ongelea hapa hapa, ukishamaliza ondoka.
Umekuwaje lakini eh? Unajua mimi napata tabu kwa ajili yako. Ndio maana nakwambia niingie ndani nikueleze.
Huwezi kuingia ndani, uingie ndani ufanye nini?
Wewe unaamini mimi niko kulala kwa
Ndio umeenda kulala kwa wanaume zako. Unielezee nini wewe? Nishajua njama zenu wewe na babako mnataka kunifilisi.
Tukufilisi?
Ndio mnataka kunifilisi na babako. Mnafikiri sijui njama zenu eh?
Tukufilisi wewe? Eh? Nikufilisi nini Muibu? Ujue mimi kinachonipata kwa ajili yako. Nataka nikwambie kila kitu, unaona sasa mimi nakufilisi.
Ondoka, nenda huko kwa hao wanaume zako. Ulikokwenda kulala ndo hao watakuoa, sawa?
Kweli? Kweli Ajili yako. Na mimi sikulala kwa mwanaume. Fungua tuongee mpenzi wangu. Muhibu. Muhibu. Sawa.
Kifo hakina huruma. Nilikuwa na watu wengi kifo. Safi, safi, safi. Ya, safi. Unajua nimependa jinsi unavyopiga gita. Pia nimependa akili zako unavyozituliza kwenye chombo hiki.
Zilipendwa.
Zilipendwa. Hapo ndo kitu ambacho mimi wewe nakukubali.
Safi kabisa.
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa bwana, kwanza nashukuru sana umekuja. Bwana, naomba nikuulize swali. Tamani lakini. Hivi wewe tukiwaga na yule mzee kuna maneno huo unaongea. Anakasirika sana. Sasa sijui kwa nini huwa anakasirika.
Vizuri sana. Mimi kabla sijakupa jibu lako, mimi naomba nikuulize swali. Kwenye haya maisha kuwa na kitu kizuri alafu ndani yake kuna ubaya, na kuwa na kitu kibaya ndani yake kuna uzuri. Wewe utachagua kipi kwenye viwili hivi?
Niwepo kwenye uzuri.
Kwenye uzuri.
Ni ubaya tu, tunajua tena hata kwa Mungu unachoma moto.
Yaani ungejua maana halisi ya hiyo swali na jibu ulotoa, yaani usingejibu kwa kurelax hivi, umejiachia, ni kitu kizuri. Sema tuache, wanasema sio jua maana basi asiambiwe maana.
Sasa.
Nakuja. Unajua kuna kitu kimoja. Yule mzee anakuwa anakasirika baada ya mimi kuongea maneno yake. Ila yote kwa yote, mzee una habari kama mimi niko vizuri sana.
Uko vizuri kifedha au?
Yaani ninaposema niko vizuri, yaani inamaanisha mimi sio mtu mzuri. Yaani maeneo yote mimi sio mtu mzuri.
Sawa. Na mimi naona kama mko wawili hapo.
Sawa? Kwa kifupi, mzee, yaani mambo unafanya wewe na wenzako yote mimi najua.
Mambo gani?
Mambo gani? Ina maana hujui.
Nifahamishe, maana binadamu.
Mzee, kwa hiyo najaribu kuongea maneno kwa utu uzima, kwenye busara hutaki kunielewa. Kwa hiyo unataka niongee sasa kama vijana wengine wanavyoongea, si ndio?
Ongea tu. Mimi si ndio mzee Puka bata, kwani mimi na maneno na wewe au na ugomvi na wewe?
Sasa ngoja nikwambie kitu. Wewe na wenzako ni wachawi.
Ha?
Ndio. Wewe mchawi, mzee Chivinja naye pia mchawi na dada yako wewe.
Wewe umejuaje kama sisi wachawi?
Na najua taarifa hizi muda mrefu sana. Sema nimeamua tukutulia kimya. Sitaki nifuatilie mambo hayo. Nikisema niyafuatilie, haki ya Mungu tutaonana wabaya. Ndio maana nikiamka tu asubuhi na piga mambo yangu, mchana mimi napiga vitu vyangu, usiku kabla ya kulala pia nakamua mambo yangu. Kwa sababu najua nikisema niache nije huko tutafutana ndugu zangu. Labda kitu kimoja. Wewe unashirikiana na mzee Chivinja kwenye masuala yenu, kwenye mambo yenu. Lakini pia kuna jambo lingine mzee Chivinja huyo huyo swaiba anakuficha.
Anafanya nini?
Hii inamaanisha kwamba zimu ilikujualo alikule ikakuja.
Alikuli likakwisha.
Hivi una habari kama mzee Chivinja ni rafiki mnafiki sana? Sio rafiki mzuri kwako.
Hebu niambie. Niambie, wewe usio na woga kabisa, wewe nieleze, mbona tunarekebisha sisi binadamu.
Labda tukifupi nikwambie kitu kimoja mzee. Hayo matatizo ya mtoto wako, matatizo ya mwanao, Chivinja ndiyo chanzo kikubwa, yani anahusika na yeye ndio anayefanya vile, lakini anafanya vile yote ni kwa sababu anamtaka binti yako kimapenzi.
Unasema kweli?
Zaidi ya kweli huu, sio nataka ukweli gani mwingine, ndio maana nimekuja kukwambia.
Hata mimi nilikuwa nafuatilia fuatilia, nilikuwa sijapata uhakika. Sasa nimepata uhakika kutoka kwako. Chivinja kumbe ananifanyia vitu vya ajabu ajabu namna hii.
Lakini hiyo michezo yenu chezea neno wenyewe kwa wenyewe, msijaribu kunichezea mimi. Yaani mkaja mkanichezea mimi, haki ya Mungu, yaani mtakwisha moja moja kama kuku wenye mdondo.
Mimi na Chivinja, yani tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya kuanzia sasa hivi. Nasema ama zake ama zangu.
Ni kweli mimi nalijua hilo, pia natambua hilo, na ndio maana nimekuja kukueleza.
Sawa.
Sasa basi, weka, piga gita,
Sasa kule mziki tu hapa, lakini ataipata. Wewe subiri.
weka.
Jua sio mimi.
Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda kidogo roho yako itarudi. Ah mama, mwenzio naumia, mwenzako naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuimbe, huenda kidogo roho yako itarudi. Sipati usingizi nikikuwaza, wapi uko ulipokwenda, umeondoka Jojina, umenachia masikitiko.
Chivinja! Wewe Chivinja! Chivinja!
Nani wewe? Nani unapiga kelele hapo bwana wewe?
Mimi mfalme uko wapi?
Mbona unapiga kelele nyumbani kwangu? Una shida gani? Una tatizo gani?
Chivinja, nasema mateso unampa mwanangu imetosha. Nitakuonyesha. Kitendo unachokifanya sio kizuri kabisa kwa mwanangu.
Epuka. Na kuheshimu na naomba uniheshimu. Hizo habari za mimi kwamba namtesa mwanao kakwambia nani?
Ah, hujui.
Amekwambia nani?
Fanya ligi na mimi.
Tusitishiane nyao, epuka, mimi uniwezi. Wewe mtoto mdogo.
Nasema hivi, nimekwambia Chivinja ni achana na mwanangu. Sawa? Acha kufanya vitu vya kipumbavu. La sivyo
Wewe mtoto mdogo, mimi na sababu mwanao nimempenda na siwezi kumwacha.
nasema hivi, kumpenda nini? Nakwambia turubali nakuja kesho kutwa tena utampenda saa ngapi?
Ah, wewe unizike mimi?
Hichi kibado
Utatangulia wewe kwenda chini kabla ya mimi.
unasema hivyo eh?
Ndio.
Ah, sawa sawa Chivinja.
Wewe nini? Wewe ucha wenyewe unanunua.
Nasema hivi bwana Chivinja, siku tatu nyingi, la sivyo utapunguza itakuwa siku mbili.
Nini? Usinitishie nyau, huo moto unauwasha wa kifuu, mimi nitauwasha moto wa chokola.
Nikuti bwana, nasema hivi siku tatu, siku tatu, siku tatu.
Nini unasemaje? Tafadhali tuheshimiane. Tuheshimiane, tuongee kwa maneno sio kwa mkono. Kama ngumi mimi naiweza.
Nasema hivi siku tatu. Acha vita na mwanangu, fanya vita na mimi mkurugenzi.
Mimi nakwambia vipi?
Mimi mkurugenzi wa uchawi mimi.
Huu moto umeuwasha.
Nasema hivi turubali itakuwa hapa hapa siku tatu, na kama ukibisha nitaweka siku mbili.
Nenda huko mjinga mkubwa wewe.
Mimi nakwambia, nasema nishakwambia
Nenda bwana wewe. Babu nini wewe?
wenyewe.
Blalfaki wewe. Wewe.
Wenyewe nimekwambia siku tatu, kama hutaki siku tatu basi siku mbili.
Utanitambua kama mimi nani? Sitaki nini? Sitaki nini? Mimi nakupa siku moja.
Siku mbili. Nasema siku moja.
Nakupa siku moja. Epuka. Huwezi.
Ah, okay.
Pumbavu mkubwa wewe.
Basi wewe subiri. Naogopa ogopa serikali sasa.
Jinga sana wewe. Wewe mjinga sana wewe. Pumbavu sana wewe.
Wewe subiri.
Wewe una uchawi. Mimi naupika mwenyewe na utengeneza, wewe unanunua.
Wewe mchumba wangu, najua chanzo cha matatizo yote ni mimi. Najua mimi ndo nimekusababishia, lakini sio kwa makusudio yangu.
Sio kwa sababu mimi nimependa. Ni watu ambao hawapendi mapenzi yetu. Wapo kwa ajili ya kupoteza ndoto zetu. Naupenda mchumba wangu. Naumia sana kuona hivyo. Wameninyima raha ya dunia. Wamekatisha ndoto zangu. Naomba toa kichwani kwako. Usifikiri kama mimi nimependa. Sijapenda. Naumia. Naumia mimi. Na chanzo ya yote hayo kwa sababu tu ya mapenzi yetu ya dhati. Na yote haya Mzee Chivinja. Mzee Chivinja anatuumiza. Mzee Chivinja anataka kimapenzi, lakini mimi simtaki. Nakupenda baba. Nakupenda jamani. Sasa mimi nimepata mateso ajili yako, nimezalilika kwa ajili yako, na bado napata mateso.
Baba. Nini? Pole baba.
Mwanangu, hii vita kubwa sana.
Vita?
Inatakiwa nipange zaidi ili kuikabiliana nayo.
Baba, vita gani hivyo?
Wewe huwezi kujua, mimi ndio najua.
Baba. Tunga.